Na Gachagua akisema kwamba Kindiki, jambo la kwanza, sio ndugu yake. It's not my brother. Manake walikokuwa wanafanya kazi walikuwa marafiki sana, na Kindiki alikotoka, kiini cha Gachagua kusema si ndugu yake ni kwamba yeye ndiye alichukua nafasi yake ya vice president, na kingine akaongeza na kusema kwamba hajakaribishwa kwa DCP. Unahisi Kindiki atapotelea wapi?
Ndoto ya Kindiki inaenda kuzama. Kwa sababu hata utendakazi wa Kindiki uko chini sana. Kindiki hajatumia nafasi yake vizuri, kwa sababu Kindiki alikuja tu pale kuziba pengo la nani? La mtu anaitwa Gachagua. Lakini na jambo la kwanza, Kindiki ni mtu anatumika tu vibaya. Kindiki tu ni kama anatumia kama slave, maana Kindiki hana sauti. Na Kindiki hata nafikiria vile ambapo Gachagua walikuwa wanagawana 50-50 na rais. Nafikiri Kindiki labda anapatiwa kama labda 10% ama labda 5% na ananyamaza ama akose kupewa. Yeye ako tu pale kusema yes sir. Yes sir. Yes sir. So Kindiki nafikiri ni mtu ambaye aliwekwa tu pale kuziba pengo, lakini utendakazi wa Kindiki ni mgumu. Kwa hivyo yuko hapo tu kama mtumwa. Yuko hapo kama mtumwa wa kutumika vibaya. Yes.
Watu wanasema sahi hayuko na Ruto, kwa hiyo ndio unaona sahi sasa na ameanza kujitokeza kufanya kampeni kivyake. Sijui unaweza tia nini kwa hilo?
Nani, Kindiki? Kindiki, jambo la kwanza, anajua nafasi yake inatwaliwa. Nafasi yake ikitwaliwa, Kindiki hana lingine ila kumtafuta Rigathi Gachagua, wakae chini waongee, mwambie mimi nimerudi nyumbani. Lakini kama sio hivyo, Kindiki ni mbegu ya kupotea. Ni mbegu ya potea na itasahaulika kabisa, kwa sababu Kindiki akitoka katika uongozi atasahaulika kabisa na jina lake halitakumbukwa popote. Kwa hivyo kumbukumbu ya Kindiki itasahaulika.
Wow. Kuna hii harusi imekuwa juzi ya mtoto wa Ruto na kuna picha ilikuwa inaonekana hapo ya Uhuru wako na Ruto, kitu kama hicho. Lakini kingine ni imeonekana vijana wa Kenya wamepitwa na nafasi kubwa sana, manake mtoto wake ameweza kupata kijana kutoka Tanzania. Wewe ni nabii na unatabiri vitu vingi, nahisi vijana wa Kenya wameshindwa kujiongeza, kukosa nafasi kama hizo.
Kuna kitu ambacho nitawaambia hivi kwamba hakuna vile ndimu inaweza zaa mwembe ama limao lizae machungwa. Nafikiri ndimu inazaa tu ndimu. Na vile ambavyo watu hawampendi rais, sidhani kwamba wanaweza mpenda hata mtoto wake, hawezi. Chuki, yani ameweka chuki ndani ya Wakenya kwamba wamechukia yeye mpaka hata nyumba yake wameichukia. Na sidhani kama kuna Mkenya yote angejitokeza aseme anataka kuoa rais, kwa sababu utaambiwa atakuwa kama mtu ambaye anaitwa Samson. Samson alienda kuoa kwa adui. So itakuwa ni vigumu sana Mkenya yote kwenda kuoa kwa adui, kwa sababu sasa Wakenya I think wana adui mmoja ambaye ni rais wa nchi ya Kenya. Na Mkenya yote ungemwambia aende aoe kwa rais, anaona ni kama anaenda kuoa kwa adui, ni kama atang'olewa nini macho, kwa sababu anaona mtu anaona kama hata kuoa chalini tu ni kama ni trap. Kwenda kuoa chalini ni kama trap ya kuuliwa. Unajua watu wanamuogopa rais sana sana sana. Hata kuna wengine tu mtu anaweza kukutana na rais na anguke chini ya penti ya kufa. Jinsi wanavyomuogopa rais. Yaani hawampendi. Watu wanapokosa kupenda wanakuogopa pia. Si kusema kwamba ni mbaya sana hivyo, lakini watu wanapokuchukia, kuna mtu atakuona tu hivi astuke hata faint na anguke chini na akufe. So watu jinsi wanavyo mchukia rais, hivyo hivyo ndio wanachukia mpaka nyumba yake. So mtu kuolewa, unajua mwanamke anaweza olewa popote. Mwanamke anaweza olewa hata na shetani, hana shida. Lakini mwanaume ni tofauti. Mwanaume kwenda kuapproach shetani, Amuoe, lakini mwanamke anatolewa mpaka na shetani. Hapo nia, mwanamke akipenda amependa. Mwanamke akipenda amependa, hata kama ni mwenda wazimu ambaye anaruka kichwa baada ya masaa. Mwanamke ashampenda, ameshampenda, sema mimi nimempenda, nitafanya nini? Shampenda. Na tunasikia hata kanisani. Tunahubiria wadada, najuanga wadada ni yule yule. Namwambia kaa kanisani hapa kuna wandugu wameokoka. Lakini utakuta dada ameenda amepata kimlevi huko nje na amekipenda na amekipenda kabisa, na anaambiwa kuolewa na nini? Na mlevi. Wewe mwanamke anaweza olewa na mtu yeyote. Lakini mwanaume, kwa mwanaume ni hiyo ni opposite way. Mwanaume hawezi oa anyone.
Yeah.
Katika nchi ya Kenya, maana ndio koti zimeamua, lakini ziko wameamua very late. Na kama wameamua very late, nafikiri tu kalenda ambayo iliyopangwa hiyo ndio itakayofuatwa, kwa sababu wameamua very late.
Yes.
Hawezi kuamulia mtu kwamba asioe na tayari amezaa watoto wawili. Hivyo sasa mtu anakuambia sasa nao koti imeamua huyu si mke wako na tayari mmezaa watoto wawili. Itakuwa ni ngumu. Vile unavyokuta watu sasa, labda wewe ulioa mtu na ni wa ukoo na haujui. Labda ni wa baba wako, baba yako alienda akatembea mahali pengine na akajipatia msichana na umepatana na msichana mkafanya nini? Mkaoana. Mmezaa watoto watatu wanne, alafu kisha mtu akwambie, unajua ni sister yako. Nafikiri inakuwa ni ngumu kuachana. Inakuwa ni ngumu kuachana. Kwa hivyo late court iko very late. Na nafikiri kwamba jinsi ambavyo ratiba ilikuwa imepangwa, uchaguzi utakuwa tu next year. Hawezi kuwa wakati huu, utakuwa next year. So ndio mimi sasa nasema kwamba ushauri wangu kwa Wakenya. Wakenya ni vizuri tuombe, tuingie katika maombi. Wale ambao ni intercessors waingie katika maombi. Na intercessors, unajua kuna intercessors ambao ni wa kulipwa na kuna wengine ambao tu wameitwa na Mungu. So wale sisemi kuhusu wa kulipwa. Wa kulipwa sasa nyinyi mfanye kazi yenu ya kulipwa, wenyewe watawalipa.
Bishop, unasema kuna intercessors wa kulipwa?
Yes. Kunao wa kulipwa. Hata State House kuna intercessors wa kulipwa. Ambao wanaomba walipwe mshahara wako kwa payroll. Kwanza kuna makanisa mengine ukienda utakuta kuna intercessors wa kulipwa. Enda makanisa mengi hapa na pale. Hata ukienda tu hapa kwa Warohingya, hata Warohingya kuna intercessor wake wa kulipa. So no, kuna wale intercessors wa kulipa na wale wa kulipa hao hawafanyi kazi ya Mungu, wanafanya kazi ya mwanadamu, wanamwabudu mwanadamu. So wale intercessors ambao wako, ambao Mungu amewaita kwa sababu ya nchi ya Kenya, wacha wafanye, wakutane pa nini, waweze kuingia katika magoti yao, wapige magoti yao na wamuite Mungu. Mungu aweze kuingilia kati, kwamba Wakenya wafunguke macho na wajue tayari Mungu amewaandalia rais ambaye anaenda kuwatawala. Kwa macho ya watu wanaonekana raia, kwa macho ya watu wa kawaida wataona kwamba itaonekana kwamba rais huyu ni mtu ambaye hana lolote. Ni mtu hana chochote.